والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الإمام البوصيري: وخالف النفس والشيطان وعصهما وإنهما محضاك النصح فاتهم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyowaahidi jana kuwa leo tutazungumza nafsi. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anastahiki kupigana nacho, kukichunga, kukikontroli kama nafsi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa aliwahutubia maswahaba akawaambia, dini tushaikamilisha, lakini pana jihadi kubwa. Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tumepigana Badri, tumepigana Uhud, tumepigana Hunain, tumepigana Bani Quraidha, tumepigana Bani Mustalaq, tumepigana vita vya Khandaq, tumepigana vita kadhaa. Kuna jihadi kubwa kushinda hizo? Mtume akawaambia, naam, kuna jihadi kubwa iliyobaki na hii itaendelea mpaka yaumul qiyama. Masahaba wakamuuliza, ni jihadi gani hiyo ya Rasulullah? Mtume akawaambia, jihadun nafsi, mtu kupigana na nafsi yake. Nafsi imeshirikiana na watu wawili. Nafsi kuna na mshirika wake ambaye ndiye adui mkubwa wa mwanadamu. Rafiki ya nafsi ni sheitani. Sasa kwanza tukimchukua sheitani tumwekeni kando, tuangalieni hizi nafsi zetu tu kwanza kabla hajaingia sheitani. Sisi tuko vipi? Nafsi zetu zatuamrisha nini? Ikiwa nafsi yetu moja tu hatuwezi kupigana nao, je, akiingilia na sheitani katikati tutakuwa mina dhalin, tutaduma na tutapotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi nafsi amezigawanya mafungu matatu. Kuna nafsun mutmainna, kuna nafsun lawama, kuna na nafsun ammaratun bisu. Nafsun ammaratun bisu ni nafsi ambayo imeshirikiana na sheitani katika kumpoteza mwanadamu, na mwanadamu haibi, hazini, hapori mali, hafanyi uchafu, kwanza mpaka nafsi yake iwe ishampitishia sahihi ya kuyafanya yale machafu. Atashauri nafsi yake, mwanamke gani nimfuate, mwanamke gani nimtongoze. Nafsi yake itampelekea amtongoze mwanamke fulani, sheitani atashirikiana naye, atamtilia taufiki sheitani, wataafikiana na mwanamke, watakwenda kufunga chumba wakazini. Chanzo cha kupotea mwanadamu ni nafsi. Imamu Busiri akasema, an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo. In tuhmilhu shabba ala hubbi radha, mtoto mdogo akianza kunyonya, kawaida watoto hunyonya miaka mingapi? Shahrain waliyurdhina auladahunna haulaini kamilain, miaka miwili ndio mtoto sikunyonya miaka miwili. Hamjawahi kuona mtoto mpaka mwaka wa tatu hunyonya? Wengine mpaka mwaka mmoja na miezi 6 na miezi 5, wengine mpaka ni mabarubaru hawawezi kuacha chupa.
Katika ukimkatishia kunyonya itakatika. Na nafsi ndivyo ilivyo sasa. Nafsi ikiwa utaifuata tu kuanzia miaka 10, wewe ni mlaji miraa mpaka 12, mpaka 15, mpaka miaka 16, mpaka umeenda 40, waifuata tu, yaani kama hayawani, waifuata tu nafsi yako inavyokupeleka tu, twende twende twende, mpaka utaingia na ulevi kaburini kwa kuifuata nafsi. Siku ambayo utaamua kwamba mimi leo naikhalifu nafsi yangu na ninamkhalifu shaitani, kuanzia leo mimi dhambi niliyokuwa kifanya kama ni ya zinaa, kuanzia leo naacha kwa ajili ya Allah, ulevi na uacha kwa ajili ya Allah, wizi na uacha kwa ajili ya Allah. Nilikuwa siendi msikitini, sasa naingia msikitini. Nilikuwa mimi sitoi sadaka, sasa natoa sadaka. Nitaikhalifu nafsi na shaitani, uziweke kando, utafaulu. Lakini ukisema utaifuata tu, utaifuata tu, hiyo ndio nafsul amaratun bisu. Anytime inakuamrisha mabaya, na wakati wa kawaida huwa haiko pamoja na wewe, lakini pale panapoadhiniwa, kwa mfano Allahu akbar, Allahu akbar, uko karibu na msikiti, nafsi yakwambia ondoka hapo bwana, watu watakuona, watu waingia msikitini sasa hivi, na swala ina uzito. Nafsi inakwambia swala ina uzito, uende choni, ukatawadhe, ukae, usujudu, urukuu, uiname, uinuke, hiyo ni kazi ndefu, tukimbie. Ndio utaona watu wakiadhiniwa mbio mpaka majumbani, wanafunga milango, anawasha TV ama anakaa na simu mpaka kasikia msikitini, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, huyo kutoka nje kabisa, watu washatawanyika na yeye anatoka nje. Nafsi ndio inakwenda kumficha. Hii ndio nafsul amaratun bisu. Kuna nafsi ya pili ni nafsul lawama, nafsi ya kulalamika. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu Mola wake akimpa neema, akimfungulia milango ya kheri, huwa akifurahi, sema Mungu yanipenda, angalieni kheri zinavyokuja bwana, sisi watu wa Mungu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mungu sasa akimuonja riziki ikipungua, mapato akiyakosa, kazi akifukuzwa, asema umeona bwana, sisi Mungu ametuweka nyuma, ametusahau, Mungu hana habari nasi, mitihani kila siku ni sisi, mara nimefiliwa, mara nimezama, mara nimegongwa na gari, mara mtoto wangu mgonjwa, simalizi matatizo. Ito nafsu lawama. Na mwanadamu hata akapawa milima 100 ya dhahabu hatosheki nao mwanadamu. Mpaka kutosheka kwake ni mpaka siku amekwenda kabrini, ametiwa kwenye kabri, akafinikwa ubao, akawekwa mchanga, basi mwanadamu hapo ndio sema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini hapa duniani mwanadamu hatosheki. Siku moja nataka kuwaonesha kwamba mwanadamu hatosheki wala hakinai. Siku moja baba akamwambia mwanawe, tusichukue dakika nyingi kama kawaida. Baba alimwambia mwanawe, mwanadamu hakuna jambo laweza likamridhisha, kila utakalolifanya kwa mwanadamu halidhiki. Mtoto akamwambia baba, hata jambo la kumridhisha? Akamwambia hata la kuridhisha halidhiki, kwa sababu mwanadamu haangaliki. Baba akamwambia, basi kesho nitakwenda kukuonesha mwanangu kwamba kweli mwanadamu haridhiki. Baada ya asri wakaondoka na mwanawe. Baba yule akapanda punda, mwanawe akawa ameshika lijamu, kamba ile, anampelekea babake punda, mwanake anatembea na miguu, baba amepanda punda. Wakapita kama kwa wazee, mfano hapa siku nyingi hawa hapa baada ya asri, wakipita wazee wakasema, ah, baba wengine bwana hawana huruma. Yaani baba yuko juu ya punda, mtoto wake alomzaa damu yake yotembea kwa miguu. Ah, huruma zimekwisha bwana. Baba akamwambia, mwanangu, umesikia? Akaambia, sasa mimi nateremka, panda wewe mwanangu. Akateremka baba, akapanda mtoto. Baba akawa ameshika lijamu yotembea kwa miguu. Akipita wazee wakasema, ah, wapi heshima? Heshima imepotea bwana, watu hawaheshimiani. Mtoto amekosa kumheshimu baba yake, yeye ndiye anapanda punda ya baba yake, amshikie kamba atembee kwa miguu. Akaambia, mwanangu, umesikia? Akateremka, wakapanda wote wawili, baba mbele, mtoto nyuma. Wakipita wazee wakasema, ah, huruma zimekwisha, wanyama wamekuwa hawathaminiwi, basi hapandi mmoja mmoja akateremka.
Tuteremke sasa, sote wawili tuteremke, tutembee kwa miguu. Wakipita wazee wakasema, angalieni uzuko ule, watu na punda mkononi wanatembea na miguu. Sasa akipanda baba hakuna huruma, akipanda mtoto hana adabu, wakipanda wote wawili hawana huruma, wataka kumuua punda. Wakiteremka wote wawili wamekuwa ni wazuka, wafanye nini sasa? Mwanadamu atosheke na nafsu lawama ya kulaumu tu. Kisha kuna nafsun mutmainna, nafsi iliyotulia, iliyokinai kwa kile kichache anachopewa na Allah. Nafsi hii ikishiba huwezi kuitambua, na ikiwa na njaa huwezi kuitambua. Ikiwa ina msiba huitambui, ikiwa ina furaha huitambui, kwa sababu imepata utulivu. Wanakinai kwa kile ambacho kwamba wameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwanadamu atakaoishi usome aya hii kisha uitafsiri. Mwenyezi Mungu asema, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Lolote litakalokukupata hapa duniani, jua kwamba Mwenyezi Mungu aliandika kitabu katika Lauhul Mahfudh kwamba Ustadh Bakari siku fulani atagongwa na gari, itakuwa ndio sababu yake ya kufa. Ustadh Bakari siku fulani atashikwa na njaa mpaka jioni, hatopata chakula. Yule atasingiziwa, atapigwa, atafanya hivi, atapatikana na visanga. Mwenyezi Mungu ashaandika min qabli an nabra'aha. Kwa sababu gani Mungu asema likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, musihuzunike mukikosa na musifurahike mkipata, muishi maisha ya msimamo. Hizi ndio nafsi. Imamu Muslim akatuambia wakhalifi nafsa wa shaitan, nafsi yako usiifuate inavyotaka, uichunge. Waraiha wahiya fil a'mali salimatun, uichunge nafsi ikiwa iko katika kulisha, inaangalia wanawake, inaangalia ulevi, inaangalia uchafu, inaangalia matamanio ya dunia, yatakikana uicontrol. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndivyo inavyotakikana tuishi katika misingi hii ya dini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila